Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutani notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa taarifa ambazo siku ya leo zinaendelea kusambaa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni pamoja na mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya mabasi ya Sauli Solomon Mwalavila unatarajiwa kuzikwa kesho katika kijiji cha Godima wilaya Chunya mkoa wa Mbeya. Mwili wa Mwalavila aliyefariki dunia Agasti 4, 2024 kwa ajali ya gari mkoani Pwani umesafirishwa leo kwa ndege ya shirika la ndege Tanzania ATCL likitokea Kibaha mkoani Pwani lilokuwa limehifadhiwa katika hospitali ya Tumbi. Akizungumza na Mwananchi baada ya ndege kutua uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe, dada wa marehemu Erika Mwalavila amesema Sauli atazikwa kesho kijijini kwao Godima wilayani Chunya mkoa wa Mbeya. Nikinukuu hapa kile ambacho amesema, tutamzika kaka nyumbani kijijini Chunya kesho. Kwa sasa tunaanza safari ya kuelekea huko. Miongoni mwa watu waliojitokeza kupokea mwili wa Mwalavila ni pamoja na askofu wa jimbo Katoliki Mbeya Mhashamu Gervas Nyaisonga na mbunge wa Lupa Masache Kasanka. Akizungumzia msiba huo, Kasaka amesema wakazi wa Chunya hawatasahau mchango mkubwa wa miradi ya maendeleo aliyokuwa akichangia Mwalavila enzi za uhai wake. Amesema miongoni mwa miradi iliyochangia ni wa maji katika jimbo la Chunya na kuwezesha kupatikana kwa ndani ya masaa 24. Binafsi nifikiri kwamba Mwalavila ameisaidia sana serikali na wananchi kwa ujumla. Tumepoteza mtu wa thamani na pengo lake katu hatuwezi kuliziba. Amesema mbali ya kuchangia miradi ya maendeleo, lakini pia alikuwa mlipa kodi mzuri na aliajiri vijana wengi, na alikuwa katika mchakato wa kuendeleza utoaji wa huduma ya maji, na mimi kama mbunge nitamuenzi kwa kusimamia huduma hiyo ipatikane ndani ya masaa 24 kwenye jimbo letu la Chunya. Naye mwenyekiti wa kijiji cha Kibaoni aliyefika uwanjani hapo kuungana na waombolezaji wengine waliofika kupokea mwili huo, Adam Mdende, amesema taratibu za maziko zitaanza kesho saa 6 mchana. Hata hivyo, amesema kabla ya kifo chake Mwalavila alipanga mipango mingi ya maendeleo na serikali ya kijiji na aliahidi kuchangia kwenye miradi tofauti iliyotelekeza ikiwemo ya maji. Ndio maana unaona umati mkubwa hapa uwanja kuja kumpokea ni kutokana na mchango aliokuwa nao kwao. Hakuwa mtu wa kujikweza. Sasa mipango iliyokuwa ameipanga naye ndiyo imeishia hapa. Ni pigo kubwa si kwa familia tu bali kwa kijiji chote. Diwani wa Sangambi Njunjuru Muherwa amesema wataendelea kuyaenzi mema yote yaliyofanywa enzi za uhai wake. Kwetu ni pigo kubwa. Marehemu alichangia miradi mingi ya maendeleo ikiwemo ya shule za msingi na sekondari. Kwa sasa niseme tu naiombea familia moyo wa subira na wawe wavumilivu kipindi kigumu kwao, na wamtangulize sana Mungu katika kila hatua. Sauli wakati wa uhai wake alikuwa mwekezaji kwenye sekta ya usafirishaji akimiliki mabasi yaendao mikoani pamoja na migodi ya dhahabu wilayani Chunya. Kenneth Jackson, mmoja wa wafanyakazi wake, akizungumza na Mwananchi Agasti 4, 2024, alisema Mwalavila alikuwa msimamizi mkuu wa migodi hiyo, hivyo kama wafanyakazi wanasubiri uamuzi wa familia. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yalikuwa yametokea huko mara baada ya kuonekana kwamba wafanyakazi wamekuwa wakishangaa na wakiweza kuumizwa na hizi taarifa namna ambavyo zimekuwa zikiendelea. Na msafara kama ambavyo unatazama hapa mtazamaji wa Baharia TV, namna unavyoenda nyumbani kwa aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya mabasi ya Sauli Solomon Mwalavila katika kijiji cha Godima wilaya Chunya mkoani Mbeya. Mwili wa Mwalavila aliyefariki dunia Agasti 4, 2024 kwa ajali ya gari mkoani Pwani amewasili Mbeya leo kwa ndege ya shirika la ndege Tanzania ATCL ukitokea Kibaha mkoani Pwani alikokuwa amehifadhiwa katika hospitali ya Tumbi. Akizungumza na wananchi baada ya ndege kutua uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe, dada marehemu Erika Mwalavila amesema Sauli atazikwa kesho kijijini kwao Godima wilayani Chunya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yamejiri huko, na Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakishindwa kuweza kuelewa hatima ya wafanyakazi wake itakuwaje. Sasa walio wengi pia wakaendelea kutoa maoni yao. Mwingine akasema mbona inasemekana sio yeye au picha yake. Anasema yani kweli wameshindwa hata kukodi ndege kweli. Mwingine anasema Kibaha kuna uwanja wa ndege sehemu gani? Mwingine anasema vyote ni bure kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aendelee kuheshimiana. Takataka za dunia zisikupe dharau na kiburi kwa watu wengine. Mwingine anasema Wanyakyusa, Mungu awabariki. Mwingine anasema tofauti ya kufa na kufariki ndio inajidhihirisha hapo sasa, tuishi na watu vizuri. Mwingine anasema sapoti kama hii inadhihirisha kabisa jamaa alikuwa mtu wa watu. Ule msemo wa ukimaliza mwendo utavikwa taji ndo kama hivi. Mwingine anasema ishi na watu vizuri na watu wakifa uzikwe usifukiwe. Mwingine anasema hayo yote hayapo msaada kama kawa hana amari njema hapa duniani, Mungu atupe mwisho mwema. Mwingine anasema anayejua walau kwa mustakabali historia Sauli kwa Biblia atuonyeshe kidogo. Mwingine anasema hata yawe magari 1000 safari yake duniani imefika tamati, tuache maremba remba kifo jamani. Mwingine anasema nyie kupendwa watu raha sana, raha zaidi kuishi na watu vizuri. Msafara mkubwa kutoka airport Songwe. Mwingine anasema hafu kuna mimi nawe tutapelekwa na gari moja tu afu la kukodi. Mwingine akasema kwamba tajiri ameenda, maumivu ni makubwa. Mwingine anasema hapo hatupo naye, ila ukiona hivi huwa nafurahia huyu mtu, maana ni wazi kuwa aliishi vizuri na watu tunayo aonapo haya ikawe ni funzo kwa tuliobaki. Mwingine anasema huyu ndiye anaenda kuzikwa sasa. Mwingine anasema inasikitisha, Sauli kutoka mbinguni akisema andika heri wafu wafao katika Bwana, naam wapate pumziko na tabu zao na matendo yao yataambatana na kifo. Mwingine anasema mwamba anazikwa, wengine tunafukiwa, tuishi na watu vizuri. Mwana alikuwa doni halafu pisi na kila mtu hakuangalia pesa zake. Safi sana, ndo binadamu, natakiwa tupendane siku zote za kuishi ni chache sana. Mwingine anasema da, tunaumia sana bosi Sauli da alijiheshimisha sana kwa mabasi ya Scania Mbeya tuda. Mwingine sasa mbona akasema sio yeye. Mwingine anasema nimesoma comment maskini alivyo na wivu, yani wakiona hayo magari wana panic bara na wai tu, tafuteni hela, kuna kuzikwa na kufukiwa. Sawa. Mwingine anasema msiba umegusa Mbeya pamoja na wilaya Chunya, pigo kubwa alikuwa nao, mchango mkubwa kiserikali pia kijamii. Mwingine anasema pole wanachunya wote. Mwingine anasema hata msafara ungekuwa Dar tu Mbeya, kama hayagusi maisha ya mtu, kesho tunasahau na wala hatuna wa kusema vizuri baada ya kifo. Mwingine anasema tunawashukuru sana kwa kujitoa kwenu sawa. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Tazama moja kati ya clip hii ambayo imeendelea kusambaa namna ambavyo msafara umekuwa ukielekea huko.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.